Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukiangalia kuhusu mikabala mbalimbali ya uchanganuzi wa sentensi. Tuliona mkabala wa kimapokeo au wa kidhima, tuliona mkabala wa kimuundo, lakini vile vile tuliona dhana ya sarufi geuzi zalishi. Sasa leo tutaangalia dhana ya uchanganuzi wa sentensi kwa kutumia mikabala hiyo tuliyoiona katika kipindi kilichopita. Na katika sehemu hii ya uchanganuzi wa sentensi tutaangalia vigezo vya uchanganuzi, ambapo kigezo cha kwanza tunasema ni kutambua mkabala utakaotumika kuchanganua sentensi husika. Kwa hiyo kabla ya kuichanganua sentensi ni lazima kwanza utambue ni mkabala gani unaenda kuutumia. Kigezo kingine ni kutambua aina ya sentensi unayotaka kuichanganua. Kigezo cha tatu ni kutambua alama za kiisimu utakazozitumia kuchanganulia sentensi yako, na hii ni kulingana na mkabala uliouchagua au mkabala husika. Kigezo cha nne ni kuamua njia ya uchanganuzi utakayoitumia kuchanganulia sentensi yako, kama ni njia ya jedwali au ni njia ya matawi ambayo pia inaitwa mchoroti au ngoe. Mkabala wa tano ni kubaini viambajengo vilivyomo katika sentensi yako. Kwa vigezo hivi vitano unaweza kuichanganua sentensi bila shida yoyote. Sasa twende tukaangalie uchanganuzi wa sentensi, na hapa tutaangalia uchanganuzi wa sentensi kwa kuanza na mkabala wa kimapokeo. Mfano wa kwanza ni huu hapo. Nakupa sentensi sahili, umma unalalamika sana. Kwa wanamapokeo, sentensi hii itagawanywa katika kiima ke na kiarifu a. Kiima kitagawanyika tena kwa kubainisha kategoria za maneno zilizopo, ambapo kiima chetu hapo kina nomino umma. Kiarifu kina vipashio pe, maana ya predicate, ambayo inaundwa na kitenzi kikuu unalalamika, na kuna chagizo yenye kielezi sana. Hiyo ni sentensi yetu, umma unalalamika sana, kwa mkabala wa kimapokeo. Sentensi hiyo hiyo tukiichanganua kwa njia ya matawi, utaiona inavyojichanganua katika mfano huo. Kwa njia ya jedwali, mkabala ule ule wa kimapokeo, sentensi simba ni mkali ila chui ndiye zaidi. Utaona hii ni sentensi ambatano, ina sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza ina kiima na kiarifu. Kiima kina nomino simba, kiarifu kina predicate yenye kitenzi kishirikishi ni. Vile vile kiarifu kina shamirisho yenye kivumishi mkali. Kuna kiunganishi ila, na sentensi ya pili ina kiima na kiarifu, ambapo kiima kina nomino chui na kiarifu kina predicate yenye t, kitenzi kishirikishi ndiye, na shamirisho yenye kivumishi zaidi. Hiyo ni sentensi namba 5. Sentensi hiyo ikija kuchanganuliwa katika njia ya matawi itaonekana kama unavyoiona hapo. Sentensi ya tatu inasema kijana aliyemleta ameondoka na mtoto haonekani. Hii nayo ni sentensi ambatano ambayo ina sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza ni sentensi changamano, nayo ina kiima na kiarifu. Kiima kina nomino kijana, na vile vile tunapata kishazi tegemezi kivumishi chenye kivumishi aliyemleta.
Kiarifu kina predicate yenye kitenzi kikuu ameondoka. Kuna kiunganishi na. Na sentensi ya pili ni sentensi sahili yenye kiima na kiarifu. Kiima kina nomino mtoto na kiarifu kina predicate yenye kitenzi kikuu haonekani. Hao ni wana mapokeo. Sentensi hiyo hiyo ikienda kuchanganuliwa kwa njia ya matawi utaiona kama inavyoonekana katika uchanganuzi huo. Tukija sasa katika mkabala wa kimuundo. Kwa wanamuundo wao wanazingatia zaidi muundo kuliko uamilifu wa vipashio. Tukianza na sentensi yetu ile ile, umma unalalamika sana. Utaona kuna kirai nomino na kirai tenzi. Kirai nomino kina nomino umma na kirai kitenzi kina kitenzi kikuu unalalamika. Alafu kuna kirai kielezi chenye kielezi sana. Sentensi hiyo hiyo ikija katika njia ya matawi itaonekana hivyo. Sentensi ya pili ni sentensi ya ambatano. Simba ni mkali ila chui ndiye zaidi. Ina sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza ina kirai nomino na kirai tenzi. Kirai nomino kina nomino simba. Kirai kitenzi kina kitenzi kishirikishi ni, na kirai nomino chenye nomino chenye kivumishi mkali. Kiunganishi ila. Sentensi ya pili nayo ina kirai nomino na kirai tenzi. Kirai nomino kina nomino chui na kirai tenzi kina kitenzi kishirikishi na kirai nomino kina kivumishi zaidi. Sentensi hiyo ikiwekwa na kuchanganuliwa katika njia ya matawi itaonekana kama inavyoonekana hapo. Sentensi ya mfano wa tatu kwa mkabala wa kimuundo ni kama inavyoonekana hapo. Sasa hapa kuna kitu cha kujifunza zaidi. Kwa wanamiundo sentensi changamano, wao wanataka irudishwe katika muundo ndani. Kwa hiyo utaona hapo sentensi ya kwanza ina kirai nomino na kirai kitenzi. Kirai nomino kina nomino kijana, lakini ndani ya kirai nomino kuna sentensi. Ni kwa sababu kile kilichozoeleka kuitwa kama kishazi tegemezi kivumishi kwa sarufi miundo virai na hasa sarufi geuzi zalishi. Neno aliyemleta ambalo linabeba utegemezi linatakiwa lirudishwe katika muundo ndani, na tukilirudisha katika muundo ndani tunatakiwa tuondoe kiambishi rejeshi ye, na tukiondoa kiambishi rejeshi ye tunalazimika kuleta kinachowakilishwa na hiyo ye ambacho ni nomino kijana. Kwa hiyo kama ni kuichanganua mpaka kufikia mwisho, basi tulipaswa tuoneshe hiyo s hapo inavyojipambanua kwamba ina kirai nomino chenye nomino iliyowekwa kwenye mabano au nomino kapa kijana, na kirai tenzi chenye kitenzi kikuu alimleta. Sasa ili tusiende huko sana, ndio maana tunaweka tukuonesha kwamba hapo hiyo ni sentence iwapo tutairudisha katika muundo ndani kama sarufi geuzi zalishi inavyotaka. Kwa hiyo mkanganyiko mkubwa umekuwa hapo. Sasa ukitaka kuichanganua kabisa, maana yake uondoe hiyo ye, na ukishaondoa ye basi utabakiwa na kitenzi halisi alimleta. Lakini usipoondoa ye huwezi kukiita hicho ni kitenzi, kwa sababu kinakuwa kimeondolewa ile hadhi ya kusimama kama kitenzi. Nafikiri hiyo sehemu ndio yenye mkanganyiko zaidi. Sehemu nyingine zinajichanganua kama zilivyo. Katika njia ya jedwali, uchanganuzi huu utaonekana kama inavyoonekana kwenye mfano hapo. Na kufikia hapo, tunakomea hapo Kwa swala la uchanganuzi wa sentensi. Ulikuwa nami Mwalimu Maeda katika Kiswahili. Karibu sana.